Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika bokoboko la Kiswahili la ngano. Zinazoonekana hapo ni ngano ambazo tayari zimeshakobolewa na nimepima vikombe 2, kisha nimeikosha na niliroweka kwa muda yasiyopungua masaa 4. Baada ya hapo nitafuatia kwa kuweka maji ya moto kiasi cha lita 1. Kisha nitaacha jikoni ngano ipate kupikika vizuri mpaka kuiva. Na ikiwa unaona ngano yako bado haijaiva, unaweza kuongeza maji na utaipika kwa moto mdogo mdogo mpaka pale itakapokuwa ipo tayari. Kisha baada ya hapo niliandaa kuku pembeni na nilitumia kuku mmoja, nilimsafisha kwa kumtoa ngozi na pia nilimkatakata vipande vya kiasi na kuku ataonekana kama hivyo. Nitafuatia kuweka kitunguu saumu kijiko kimoja kikubwa cha chakula, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, tangawizi kijiko kimoja kikubwa cha chakula, jira kijiko kimoja kidogo na chumvi kijiko kimoja kidogo. Na hapo nimeongezea maji ya moto. Sikuwa na kipimo sahihi katika kumpika huyu kuku, nilitumia maji ya moto kiasi gani sikuwa na kipimo kama nilivyosema. Nitaweka kiasi na kisha nitamwacha kuku apate kupikika mpaka kuiva. Nyama ya kuku inahitajika iwe laini sana. Usipike kuku akiwa bado ni mgumu. Hakikisha kuku amelainika vizuri. Baada ya hapo nimetoa hilo povu la juu ambalo limejitengeneza kwenye kuku, lakini kama unaona kwako ni sawa, si lazima kutoa. Kisha baada ya hapo nitamwacha tena jikoni apate kuchemka mpaka kuiva. Unakuwa unamwangalia mara kwa mara. Na hapo kuku yuko tayari. Nimemtoa vipande, kisha nitaweka katika sahani na nitaanza kwa kumchambua kama hivyo ambavyo unaonekana. Kuku ni wa moto, kwa hiyo nimetumia uma ili iwe rahisi kwangu katika kumchambua kwa haraka zaidi kama hivyo ambavyo inaonekana. Lakini kama una njia nyingine ya kumchambua kuku, basi unaweza ukaitumia, haina tatizo. Baada ya hapo hakikisha pia umemtoa mifupa yote, yani anatakiwa abaki kuku ama vipande vya kuku tu ambavyo tayari umeshavichambua vizuri. Unatakiwa umchambue akiwa na vipande vidogo vidogo kabisa. Utafanya hivyo mpaka utakapomaliza, na baada ya kumaliza ataonekana kama hivyo, ama vipande vyangu vya kuku vitaonekana kama hivyo ambavyo vinaonekana. Na wakati huu tayari ngano imeshaiva vizuri, imekuwa laini kama hivyo ambavyo inaonekana. Nitaichanganya kidogo ichanganyike, na kisha baada ya hapo nitaongezea ile stock ya kuku ambayo niliweka pembeni. Baada ya kumaliza kumtoa kuku, nitamimina kiasi, sitomimina yote. Kisha baada ya hapo nikaongezea kidonge kimoja kidogo, yani kidonge kimoja cha supu. Nimetumia kidonge kimoja tu cha supu. Nitaweka humo ndani kama hivyo, unachangua changua, unaweza pia kuweka kizima kizima kama kilivyo, kinakuwa kinaiva chenyewe. Kisha baada ya hapo nitakoroga kama hivyo, hapo unakuwa unachanganya vizuri. Halafu nikaongezea yule kuku ambaye nilimchambua chambua pembeni, nitamweka humo ndani. Kisha maliza hapo utachanganya vizuri na kisha utasonga taratibu. Kama unaona njia ya kusonga kwako ni hatua ndefu sana, basi unaweza ukasaga kwa kutumia blender ya mkono. Na mimi ndivyo ambavyo nilifanya, nilisaga pembeni kama hivyo. Hapo bokoboko liko na muonekano kama huo. Ama kama haupendi basi utalipika tu bokoboko lako bila kulisaga. Na hapo unatakiwa upike kwa moto mdogo mdogo ili bokoboko lako lisiungue.
Vile vile kama ni mgeni katika chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine ili nao wapate kujifunza. Baada ya hapo utalikoroga koroga kidogo, na pia nimeongezea samli ambayo ni ya moto kiasi, nimeweka vijiko kadhaa, kisha nitaendelea kulipika. Niliweka vijiko vitatu vikubwa vya chakula na samli nilipima nusu kikombe. Kisha nitalichanganya kama hivyo. Unakuwa unalipika bokoboko mpaka pale utakapoona linaanza kujiachia lenyewe kwenye sufuria. Kwa hiyo unakuwa hauachii mkono, unapika hivyo, unakuwa unaongeza mafuta kidogo, yaani unaongeza samli kidogo, huku ukiwa unaendelea kupika bokoboko lako ama kulisonga vizuri. Na kadri linavyozidi kuendelea kukaa jikoni ndivyo linavyoendelea kuwa gumu kiasi kiasi. Na hapo bokoboko liko tayari, nimeweka katika sahani kisha nikanyunyizia na mafuta. Kama nilivyosema, hiyo ni samli ya moto, kwa hiyo utaweka kidogo kiasi tu, usiweke nyingi sana. Na ili bokoboko la kuku unaweza kutolea na mchuzi wake, ama unaweza ukaongezea na sukari juu kidogo. Na mpaka kufikia hapo nakuwa nimemaliza kupika bokoboko la kuku. Mpaka wakati mwingine, na watakieni siku njema, weekend njema, na wapendeni sana. Bye.